Kapu la magoli tayari lipo hapa Tanga. Lengo ni moja tu, kuja kukusanya magoli kuanzia nusu fainali ya pili katika ngao ya jamii. Ni Simba mnyama kutoka Dar es Salaam dhidi ya Singida Fountain Gate kutoka Singida. Kapu la magoli liko hapa. Wow, nisema umependeza sana.
Asante sana.
Lakini unaingia kama una wasiwasi fulani hivi.
Sina wasiwasi, yani bila shaka ondoa.
Sajili zilizofanywa na Singida Fountain Gate haziku kuchoshi wala kukupa hofu yoyote kuelekea mchezo wa leo?
Yani ni za kawaida sana, hazinichoshi. Hakuna sajili mpya inayonistua Singida.
Kabla hatujaendelea vizuri, tunaongea tu na mnyama huyo hapo. Huyu si mnyama bwana, ni timu ambayo unaenda kucheza nayo siku ya leo, si mwingine bali ni Singida Fountain Gate ambao na wao ndo wanaingia. Bwana, umesema hauogopi chochote, lakini mule ndani kuna Meddie Kagere, kuna mchezaji wako wa zamani Onyango, wengi ambao wamezoea kumuita Babu. Kuelekea siku hii ya leo, Beno Kakolanya hapa Kagere, hapa Onyango.
Hakuna mchezaji wetu anatuhofia, awe Beno awe nani awe nani. Tumesajili vizuri, kikosi chetu kiko vizuri, kinajua kinakuja kushindana, hatunaga hofu. Mpira ni dakika 90, kinachoongea ni dakika 90. Hizi nyingine ni mbwembwe tu za mashabiki kwamba nani atashinda, nani atakuwa mzuri, lakini mimi naamini kikosi changu kiko vizuri, kimejiandaa na haya mashindano kwamba leo chochote kinaweza kutokea. Mimi naamini timu yangu inashinda. Hatujali kuna Onyango, hatujali kuna sijui Kagere, kwa sababu Kagere tushacheza naye sana, tunamjua vizuri. Mastreka wetu hapa wanamjua vizuri Kagere. Kwa hiyo hakuna cha ajabu. Mimi na imani timu yangu Simba itashinda na tutakutana nao nusu fainali. Sio wanatusubiri na sisi tunawasubiri.
Star inakwambia kwamba wanaisubiri fainali kwa hamu kweli kweli. Kapu la magoli limetua Tanga. Neno langu moja, kipindi TFF wanatoa orodha pale kwamba Simba Sports Club bado haijatoa vibali rasmi vya wachezaji wao, hali ilikuwaje?
Mimi nafikiri kwamba kwanza turudi tu kwenye bana si mimi siwezi nikawa kwa sababu viongozi walikuwa wanajielewa, walikuwa wanakizungumza na wanachama walikuwa wanasubiri matokeo ya viongozi wao. Matokeo yaliyotokea ndio malengo ya viongozi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Timu itaenda, mashindano tutashinda na siku ya finali tunaisubiri kwa hamu. Leo mechi ya leo tunashinda. Sisi tunasubiri finali.
Mashabiki wamemuimba sana Firi, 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 Firi. Ameshapona lakini bado hajaingia rasmi katika mipango ya kocha Robertinho. Kwako imekaaje?
Mimi katika watu wenye wasiwasi, mimi mwenyewe na wasiwasi kwa sababu Firi mimi namuelewa kama top scorer mzuri tu ambaye anaweza kufunga magoli mengi kwa wakati mzuri. Wasiwasi mimi ninao, lakini sijajua kwamba chanzo ni nini mpaka anakuwa anawekwa benchi. Lakini hebu tusubiri, tusiwe watu waongeaji sasa, tusubiri viongozi au tusubiri kocha atachukua maamuzi gani katika siku tatu zijazo.
Kapu letu linabeba magoli mangapi leo?
Ya kutosha yoyote yale. Uzuri wa magoli haya yanaingia kwa hisia, haingii mipira. Hapa inaingia hisia. Ikiingia hisia hapa magoli zaidi ya 1000 yanaweza kaingia hapa. Mpira wa Simba sasa hivi tunacheza, yani ni wanasema unacheza ngoma ya kuonana. Katibu wangu anasema unacheza ngoma ya kuonana. Ngoma na onana, ngoma ya kuonana. Yaani unacheza ngoma hadharani.
Ndio kitu ambacho kinaenda kutokea leo.
Tunacheza mpira wa kuonana. Ngoma anacheza na onana anacheza. Kwa hiyo ngoma ya kuonana. Hakuna kujificha. Ngoma hadharani hiyo.
Ngoma hadharani. Tumalize na hii mzee wangu. Mambo vipi?
Poa poa poa.
Mzuka.
Mzuka kabisa.
Kapu umeliona?
Kapu lipo baba. Limekuja kuchukua ushindi. Limekuja kuchukua kombe.
Watu wanajiuliza unaitaka mshindi wa tatu, unaitaka fainali.
Simba je kutaka mshindi wa tatu. Simba siku zote tunataka ubingwa.
Jana umeona game?
Ah, sio mpira rafiki yangu wewe, watapata pale.
Kwa mpira ule unaona kabisa mnyama mapema ngao ya jamii anaanza kuikusanya msimu huu.
Na wao wanajua, na ndio maana wanaomba Mungu leo sana Simba afungwe. Lakini tunasema za kusana.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao bado anaendelea kujitokeza ikiwa imesalia takriban lisali moja.
Ah, mashabiki tunawaambia wasio na wasiwasi, Simba tumesajili, Simba tumekuja kufanya kazi, Simba tumekuja kuchukua ubingwa.
Shabiki wa Azam jana alinikimbia, aliniambia kwamba Yanga anakufa mapema sana na nikamwambia nitamtafuta baada ya dakika 90. Na wewe naomba utoe ahadi yako, Singida anakufa ama vipi, ili baada ya dakika 90 ni ile sahani moja na wewe.
Kwanza mimi naweza kusema kwamba Azam ni mgongo wa Yanga.
Backbone.
Yaani Azam ni mgongo wa Yanga. Kwa maana hiyo Azam wakipromote chochote kile wanakuwa wanajiongopea tu. Azam mgongo wa Yanga. Sisi leo tunaenda kushinda, tunaisubiri finali.
Tafutane kaka. Tufungwe, tushinde, tufanyeje?
Hakuna uwezekano wa kufungwa. Mimi nakwambia hakuna uwezekano wa kufunga.
Tutafutane. Sisi wana mpira.
Yaani nitatoka geti la kawaida kama unataka kusubiri nisubiri, hakuna uwezekano wa kufungwa. Leo tunachukua magoli yetu matatu na pointi zetu tatu za uhakika, tunamsubiri Yanga. Na cha moto atakiona.
Kapu la Magoli anakwambia kufungwa haipo kabisa. E bwana, hapa hapa tunakwambia wadada ndo wao, na sisi hatuna la ziada kuongea na mashabiki. Kwa hiyo wacha tuwafuate watu wengine ili tujue kitu gani hasa ambacho wangetamani kukisema siku ya leo. Ali Hanya amesababisha mguu wangu kupendeza. E bwana, salute sana Ali Hanya kwa raba kali hapa Tanga. Kuna kijoto fulani, unakula pens, unakula t-shirt yako ya Manara TV. Pendeza. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Ali Hanya, Super Giant Director. E bwana, ni saa tu limesalia kabla ya kupata burudani ya mnyama. Bye bye.